Ukija swala la kujiuzuru, kwa mfano hapa Tanzania ni gumu, sio gumu, bali ni watu wamejiwekea hilo swala. Mtu anaweza akaharibu hapa Dar es Salaam akapelekwa Mtwara, akaharibu wizara hii akapelekwa wizara nyingine, akaharibu wizara hii akapelekwa wizara nyingine. Ni hivyo ndio tumezoea, na ndio maana unakuta kuna viongozi wengi au vijana wengi wamesoma, wamesomea uweledi wa uongozi, hawapati nafasi hizo kwa sababu ya kubebana bebana. Huyu kaharibu hapa, anahamishwa sehemu nyingine, badala umpige chini ulete mtu mwingine. Ushanielewa? So hilo ndio tatizo. Ukija swala la kujiuzuru, nafikiri viongozi wetu hawapendi kujiuzuru, lakini kwa Kenya nampa big up sana huyu IGP kujiuzuru, na viongozi tufikie hatua ya kuona kwamba damu ya raia mmoja ni nzito kuliko hicho cheo chako. Cheo ni kitu gani? Kwa nini niuwe raia? Mwisho wa siku mimi hizi hizi damu zitatesa kizazi changu. Baada ya kutesa kizazi changu, na mimi nitaenda kuteseka jehanamu kwa sababu nilikuwa nang'ang'ania madaraka. Utamaduni tu kwa nimepigania hapa, shukrani yangu ni cheo. Nimepigania hili, Mheshimiwa Rais lazima nipe uwaziri. Ndio tulipo hapo. Shano, na ndio maana unakuta hata bungeni hii mambo ya darasa la saba mtu kawa bungeni kwenye chombo cha hicho ni chombo cha kutunga sheria, lazima kiwe na wasomi wanaojua katiba na sheria. Sasa eti ukijua kusoma na kuandika tu, hata kama umekomea darasa la tano na wewe ni mbunge.
Konki Master, ni imani yangu umekuwa ukifuatilia kwa karibu sana yale ambayo yanaendelea nchini Kenya, na siku ya jana mkuu wa polisi nchini Kenya alijiuzuru. Hili kwako ulilipokea vipi?
Sijashangaa kwa sababu kwa maandamano yanayoendelea nchini Kenya, na siku zote maandamano ya nchi yoyote yanaanza kudhibitiwa na jeshi la polisi. Kwa sababu majeshi kama JWTZ sisi hapa Tanzania yaliyo yenyewe yanalinda mipaka na usalama wa nchi, lakini wanaolinda raia na mali zao ni polisi. Sasa wewe ni mkuu wa jeshi la polisi na maandamano yanakuzidia, maana yake umeonyesha udhaifu mkubwa, hujajipanga vizuri na jeshi lako. So mimi sijashangaa kwa yeye kujiuzuru na Rais William Ruto akaridhia ombi lake hilo. Ya, sijashangaa.
Kuna kitu ningependa uweke neno kidogo. Kuna vuta ni kuvuta ambayo imetokea mtandaoni kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, kati ya Mheshimiwa Nape Nnauye na John Heche, na hii ilitokana na kujiuzuru kwa mkuu wa polisi Kenya. Heche, kuna tweet ambayo alitweet, alizungumza hivi: baada ya muda sio mrefu Kenya itakuwa nchi nzuri sana. Huu ni utamaduni mzuri mno, ikizoeleka na viongozi wakatambua kwamba wananchi ndio wenye nchi na wote wanawajibika kwao, itakuwa jambo kubwa na zuri mno. Heche akaendelea akasema hivi: kwa bajeti ya Kenya na tabia hii inayojengeka, soon Kenya itakuwa inatoa misaada ya choo Tanzania. Akamaliza kwa kusema hivi, kwa msaada wa watu wa Kenya. Kisha ameweka picha ya mkuu wa polisi wa Kenya ambaye amejiuzuru. Kwa maneno hayo tu ya John Heche, una lipi la kutia hapo? Unatia neno gani?
Hayo ni maneno ya wanasiasa wa Tanzania. Hivyo ni vijembe tu vya wanasiasa wa Tanzania, na ndio maana wanaitana shemeji hapo walipo. Na hawa wanasiasa wa Tanzania wakikutana, sio tu Tanzania, wanasiasa wengi hata Kenya hata wapi huko, wakikutana wana sehemu zao za kukutana, wanapiga stori, wanakula pamoja, wanapiga ulabu pamoja. Kwa hiyo hakuna upinzani wa kweli, hakuna upinzani wa kweli. Na ukiwa mpinzani wa kweli kwenye hizi nchi za Afrika, hata masaa 24 huwezi ukayamaliza, unakuwa umeshauawa ukiwa mpinzani wa kweli. Kwa hiyo nchi za Afrika hizi wapinzani wengi wa kweli wako jela, wapinzani wengi wa kweli wameuawa. Lakini ukija swala la kujiuzuru, kwa mfano hapa Tanzania ni gumu, sio gumu, bali ni watu wamejiwekea hilo swala. Mtu anaweza akaharibu hapa Dar es Salaam akapelekwa Mtwara, akaharibu wizara hii akapelekwa wizara nyingine, akaharibu wizara hii akapelekwa wizara nyingine. Ni hivyo ndio tumezoea, na ndio maana unakuta kuna viongozi wengi au vijana wengi wamesoma, wamesomea uweledi wa uongozi, Hawapati nafasi hizo kwa sababu ya kubebana bebana. Huyu karibu hapa anahamishwa sehemu nyingine, badala umpige chini ulete mtu mwingine. Ushanielewa? So hilo ndio tatizo. Ukija swala la kujiuzuru, nafikiri viongozi wetu hawapendi kujiuzuru, lakini kwa Kenya nampa big up sana huyu IGP kujiuzuru. Nafikiri yeye mwenyewe ameona nijiuzuru kwa sababu ameona haya maandamano bado yanaendelea, nitaua wangapi? Sababu yeye Ruto hawezi kusema ua IGP, yeye rais anaongea na IGP, IGP ndo anaongea na polisi wake, pigeni na polisi waga, yani polisi akiwa ameshika silaha hivi hawezi kupiga risasi mpaka mkuu wake nyuma huko aseme piga, shoot, ndo ana shoot, usishoot hawezi kushoot. Ndo principle za kijeshi. So kaona labda mimi nikiwa IGP hapa kwa haya maandamano nitakuja kufa na dhambi na damu za Wakenya, bora niachie ngazi. So kama ameamua hivyo, ameona mbali, nampa pongezi sana huyo IGP. Cheo si maisha ya Wakenya. Cheo ni kitu kidogo sana kuliko uhai wa Wakenya. Uhai wa Mkenya mmoja haiwezi kulingana thamani na cheo chako. Viongozi tufikie hatua ya kuona kwamba damu ya raia mmoja ni nzito kuliko hicho cheo chako. Cheo ni kitu gani? Kwa nini niue raia? Mwisho wa siku mimi hizi hizi damu zitatesa kizazi changu. Baada ya kutesa kizazi changu, na mimi nitaenda kuteseka jehanamu kwa sababu nilikuwa nang'ang'ania madaraka. So kumbuka kwamba Nape Nnauye kipindi cha Magufuli alikuwa waziri wa habari sana. Unakumbuka?
Nakumbuka
Akatumbuliwa. Alipotumbuliwa na mzee baba akiwa njiani, yeye katumbuliwa akiwa njiani anatoka Arusha anarudi Dar kwenye V8. Akapata taarifa, bwana, huku umeshatumbuliwa. Uliona nimepigania hili, Mheshimiwa Rais lazima nipe uwaziri. Ndio tulipo hapo. Shano, na ndio maana unakuta hata bungeni hii mambo ya darasa la saba mtu kawa bungeni kwenye chombo cha kutunga sheria, mimi hainiingia akilini. Yaani chombo cha kutunga sheria afu kuna mambumbumbu. Eti kisa anajua kusoma na kuandika. Hicho ni chombo cha kutunga sheria, lazima kiwe na wasomi wanaojua katiba na sheria. Sasa eti ukijua kusoma na kuandika tu, hata kama umekomea darasa la 5 na wewe ni mbunge
kwamba sheria inatungwa na darasa la saba, lakini mahakamani ikafanyiwe kazi na mtu mwenye degree.
wenye madegree. Sasa which is which? So Nape alipinga kutumbuliwa kutoka kwenye baraza la mawaziri. So hatuna utamaduni huo sisi Tanzania. Kwa hiyo kwa Kenya nampa big up IGP, lakini hapa sisi hatuna utamaduni. Kwa hiyo huu utani wa John Heche pamoja na Nape Nnauye waendelee tu mashemeji kutaniana, huo ni utani wao, sio hivyo vijembe vijembe vyao si kwa maslahi ya nchi, si kwa maslahi ya Watanzania, ni kwa maslahi ya utani wao. Ndio maana wanaitana shemeji shemeji.